Kwanza President na ninyi ambao mmetoka nje ya Njombe, tunawakaribisha sana Njombe. Njombe amezungumza hapa mtu wa UWT, lakini naweza nikasema kabisa kwamba huu ni moja ya mikoa michache sana Tanzania ambayo wanawake wanamiliki mali. Moja ya mikoa michache sana Tanzania, Njombe, ambayo wanawake ni wafanyibiashara wakubwa. Moja ya mikoa michache sana Tanzania ambayo ina wanawake matajiri. Moja ya mikoa michache Tanzania ambayo ina wanawake wanaomiliki ardhi. Nimesema hivyo kwa sababu siku hizi tuna matajiri wa mitandaoni. Unaona huko wadada wanajiposti, ana mafanikio mawili matatu, ameshakimbia kwenye mtandao anajiposti pale. Kuna wamama huku Njombe ni matajiri sana na hawako Facebook, hawako Instagram. Kwa nilihitaji hilo jambo, hawa watu waliotoka Dar es Salaam na Dodoma kuja kuseminisha hapa. Maana yawezekana pia hawajui wanaongea na watu wa aina gani. Na shida moja ya watu wa Njombe, utamuona amevaa nguo ya shilingi 2000 lakini benki ana milioni 500. Sasa ni vizuri sana hili jambo pia President ukalifahamu. Tafsiri ya wanawake wa huko mnakotoka huko mikoani ya wajasiriamali, unaweza kujikuta hapa Njombe mtu akwambia ni mjasiriamali, lakini ukiangalia mtaji alionao ni mfanyibiashara, ila neno ambalo linatumika ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni vizuri sana mkipata nafasi ya kufahamiana. Nadhani hapa kama kuna darasa ambalo mnaweza mkajifunza ninyi mliotoka Dar es Salaam, msije mkawachukulia poa akina mama mnaoona hapa. Na sizungumzi kuwasifia, kwa sababu huu ni mkoa ambao unakutana na mama yuko sokoni anauza nyanya, lakini ana shamba la miti heka 20. Mama anauza vitunguu sokoni, lakini ana shamba la parachichi heka 15. Unaona na mama anakuna nazi pale sokoni, lakini anasafirisha mbao za milioni 400. Kwa hiyo ni mkoa ambao tunakuja kufanya forum ya kina mama, forum ya uchumi wa wanawake wa mkoa huu, na tunataka tuifanyie live coverage ya vyombo vya habari. Nadhani mtawafundisha watu wengi huko duniani. Na turnout, Kiswahili cha mwitiko sio mkubwa. Mwitikio wa hapa sio mkubwa. Lakini pia una sababu. Maana ni vizuri nikiwapa shule pia mkaelewa kidogo. Watu wakina mama wa Njombe wako busy kutafuta hela. Ndio maana ni vigumu sana nabii akija hapa Njombe akafanya muujiza akapata watu. Ni ngumu hapa. Sijui kama hilo jambo pia mme experience. Kuna nabii amekuja hapa kutafuta muujiza. Utampata nani hapa? Labda uje na watu wako kwenye gari. Kwa sababu kwa Njombe kina mama wa hapa wanaamini kwenye kufanya kazi. Unajua nisipolizungumza hili mimi mwenyewe kama kiongozi wa mkoa, huenda watu waliotoka Dar es Salaam baki wanaona tu mmekaa hapa na magauni na madela, ninaamini kwamba hamfanani nao kwenye akaunti za benki. Sio kwamba ninadharau watu, lakini naamini hapa nikiwasimamisha wote hapa nikamwambia watu wa Njombe hapa sasa tufahamiane kwenye akaunti za benki, hawa watu wa Dar es Salaam watasubiri sana. Kwa hiyo hata wanaposeminisha hapa, wajua wanaseminisha watu ambao wana hela, sio kwamba ni watu wa kujiokota tu mtaani huko. Ni vizuri sana nyie watu ambao mmetoka wizarani mnapofundisha hapa, ufundishe kwenye kuwajua kwamba Mama Simolo yuko wapi? Hayo maneno tunaoongea ni ukweli ni uongo? Kwa sababu hata akatoka mikoani huko akaja hapa kufundisha kadhaa, amekutana na akina mama wajasiriamali wa kule mitaani, mitaa mnayotokea. Hapa Njombe ni akina mama wafanyabiashara. Naomba niwaambie kabisa hawa watu waliokaa hapa ni watu matajiri sana. Na watu wa benki walioko humu, watu wa benki wa Njombe wako wapi? Wanaotokea Njombe, acha waliotoka makao makuu. Benki Njombe. Wangekuja watu wa benki wa Njombe wangewasaidia. Ndio maana watu wa benki wanaheshimu sana watu wanaenda pale. Unajua nyewe kule Dar es Salaam mtu wa benki akimwona mtu amefunga tai anamkaribisha, karibu chumba cha manager. Hapa Njombe mtu anakuja na begi la pesa, amevaa tu ndara. Nahitaji chumba cha manager. Ukiona ile begi unamwambia samahani, kuna sehemu ile ya watu wenye hela nyingi. Na ni mama wa Njombe. Sababu unajua mkikutana pale kwenye pale SG hapa sijui nauza sijui hiki nafanya hivi. Ile ndanganya toto. Mkipata muda hapa wa kufahamiana, fahamianeni zaidi. Nyie mliotoka mkoani Msiye mkawachukua hivi mnavyowaona hivi. Ni watu wazito kidogo. Kwa hiyo hilo nilitaka nasema hayo kwa sababu tuna mkoa ambao unaongoza kwa kuzalisha matajiri na wafanyabiashara wakubwa wa nchi hii. Huu ndio mkoa ambao tunazalisha jamii ya watu wa Njombe ni jamii ambayo inaweza kashindana na jamii ya wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia. Na ndio maana hapa hakuna Muhindi alikuja akafurukuta hapa. Kwa sababu aliwakuta watu wa Njombe wanafanyaje? Wanajitosheleza.
Mimi kwa kweli niseme hivi, namshukuru sana mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amekuwa mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya, na ametufafanulia na kutuonyesha na kutueleza mkoa huu uko ukoje, kwamba mkoa huu ni mkoa tajiri, wanawake wa mkoa huu ni tajiri na wanawekeza tayari. Kwa hiyo wao, mimi nafikiri ni rahisi zaidi kama wakijiongeza kidogo kuingia kwenye hilo soko la Afrika, wana uhakika wa kuzalisha vitu kwa ukubwa, kwa sababu huko kwingine tulikuwa tunalia kwamba tunalalamika kwamba we unapata oda utawezaje makontena 10 unayawezaje? Lakini huko hakuna shida. Wanawake hao wamejiongeza, wako kwenye mambo makubwa, na RC ametosha tuhakikishia. Huku kwa kweli tunafikiri vinara tutakuwa nao wengi. Ni kiasi tu cha kuwafahamisha huu ndio utaratibu. Soko la kawaida wanalijua, lakini soko la Afrika bwana ni soko ambalo gharama yake sio kubwa, kwa sababu zile kodi zimerahisishwa zaidi. Sisi jukumu letu kama TWCC, moja ni kuwawezesha au kuwapa fursa wanaume, lakini kila wakati tunaenda pia tukitoa elimu ya jinsi gani ya kuweza kuendelea pia kukuza au kulea familia au kusimamia familia. Sisi tunaamini kabisa mtu ambaye unajitambua, mtu ambaye umethubutu, hayo mambo mengine kwa kweli hayastahili kuwepo. Nami niseme tu wanaume na nyinyi mnatupenda tukiwa na sisi tunajiongeza, kwa sababu pia tunaweza, kwa sababu mshahara au fedha zozote hazitoshelezi. Kwa hiyo mkiweza kuelewana ndani ya nyumba wote mkatafuta, sisi tunaona kabisa ni ndio njia rahisi kuliko wewe mwanamke ukikaa nyumbani. Kwanza ile ndio inaletaga shida. Mwanamume anaweza kufikia nao umezidi, unakaa tu hapa mimi nahangaika. Lakini uongo mbaya, sasa hivi lugha hiyo imebadilika, na tunaendelea kuwafahamisha na kuhamasisha wenzetu waingie, wathubutu, wajiongeze, walete maisha yao yaweze kuwa mazuri majumbani kwao. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu sisi.